Ajira ya hawa vijana. Tumeelewana? Kwa hivyo hiyo passport itakuwa ni chombo ya muhimu kwa wale nurses, kwa wale technicians, kwa wale wengine wote ambao tunawapangia waende wafanye kazi Marekani, waende wafanye kazi Ulaya, waende wafanye kazi ughaibuni. Mimi naenda Korea kupanga Wakenya ambao wanaenda Korea tena, kwa sababu mimi nataka Wakenya wafanye kazi, watuletee pesa, tujenge Bungoma na tujenge Kenya. Ama mnasemaje jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bungoma, ile shida kubwa tuko naye si ni shida ya hawa vijana hawana kazi? Ama ni shida gani tuko naye kubwa? Si ni hawa vijana wamemaliza shule, mtu ako na certificate, mwingine ako na diploma, mwingine hata ako na degree, lakini anang'edia tu hapa, hakuna kazi. Na sio makosa yake, sio ya kwamba amekataa, ni kwa sababu mpango haiko. Ndio nimesema hii serikali kwa mara ya kwanza in the history of Kenya tutakuwa na mpango maalum makusudi ya kupanga ajira ya vijana. We are saying for the first time we will have a deliberate, intentional plan to create opportunities for employment for the young people of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio mliona nilikuja hapa nikaanzisha nyumba 500 hapa Bungoma. Saa hii inaendelea, vijana 300 wanafanya kazi pale. Tena nimemaliza kandarasi ya nyumba zingine 6,000. Mimi nahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Hiyo tena baada ya miezi 6 nitarudi hapa na nyumba zingine 5,000 na nitahitaji vijana wengine wa kufanya kazi. Kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni engineer, kama wewe ni architect, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni plumber, kama wewe ni mtu ya mkono, uko kazi yako pale. Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua kazi? Nyinyi ni watu wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi? Tulisema hatukusema? Kazi ni kazi. Sasa hapo kwa housing iko nafasi ya ajira. Ya pili, tumekubaliana na hawa wabunge wenu wote na tumebadilisha sheria ya CDF. Sasa CDF itakuwa inajenga shule na kujenga ICT hubs, na tumekubaliana kila ward itakuwa na ICT hub. Huyu mjumbe akimaliza kujenga ICT hub kila ward, mimi nitaweka stima, mimi nitaweka internet, mimi nitaleta computer, mimi nitahakikisha kuna walimu, si ndio? Kwa sababu nimekubaliana na hao wazungu wote ya kwamba tutapata digital jobs. Juzi mliniona pale Ruiru, nilikuwa nimeenda kuanzisha ICT hub inaajiri vijana 5,000 wanafanya kazi makampuni iko Marekani. Hiyo ndio tunataka kuleta kwa kila kijiji hapa, ili vijana wa Kenya wapate nafasi jameni ya kupata ajira, wapate pesa. Vijana wetu wawache kuhangaika madukani, wawache kuhangaika barabarani, wapate ajira, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Sasa waheshimiwa, please, mimi naomba waheshimiwa, please, miezi 4 inatosha, ICT iwe tayari. 4 months only. Sawa sawa. Wewe bwana Makali, wewe Majimbo, wewe sijui nani, wewe Jikate, hawa wewe investor, hata kama wewe ni mzungu ni sawa, lakini hawa vijana wanataka kufanya kazi ile makampuni ya wazungu ama namna gani? Sasa msiniangushe, sawa sawa. Nimesema miezi ngapi? Na kama ICT ya ward yenu haiko tayari, mnipigie simu ndio nipambane na hao waheshimiwa. Nipambane na hao. Ama mnasemaje? Mnataka hao waheshimiwa wachelewe? Si wakuwe chonjo? Kila mtu amalize ICT hub. Ndio mimi niweke internet na niweke computer na nilete walimu na niunganishe stima. Nyinyi mpate mang'ondo, mufinye computer, muweke mang'ondo kwa ama mnatakaje jameni? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio sababu hiyo hapa Bungoma pia tumeweka stadium ya kimataifa hapa.
Nimeweka milioni 600 na tutakamilisha hiyo stadium, tutatumia kesho, sawa sawa. Na hii Bungoma tutabadilisha iwe city. Hii Bungoma itakuwa city. Ile shamba iko pale yenye ilikuwa airport iko hapo town. Nimemwambia Waziri Murkomen hapa, hiyo shamba a decommission airport, mi naenda kujenga kule Matulo. Tumesikia nimejenga airport Matulo. Mko na hiyo habari ama hamna? Mbona mnakaa kama hamna muktasari? Mko nayo? Ala, mimi naona kumbe mko chonjo sana. Na mmevuta area. Syllabus yenu iko mbele sana. Mmesoma kusoma maneno. So tumekubaliana? So hiyo town hapo mimi napanga plan, comprehensive plan ya city. Mahali hapo kumekuwa na airport na nataka kujenga city hapo. Tuweke town kubwa ambayo itatoshana na ile ya Nairobi. Kwani iko shida gani? Ama nyinyi mnatakaje? Ama mko na mpango mwingine? Si tujenge city hapa? Tupandishe Bungoma hii ipande juu. Kabisa, tupandishe namna hiyo. So hapo tutapangana na county government na national government tupange hiyo maneno. Vile vile mumesikia tumejenga pia pale kulikuwa na airstrip, tumeweka runway, tumekubaliana na huyu Lusaka ya kwamba hiyo runway ni fupi. So aongeze shamba, mimi nitaongeza runway, tujenge terminal. Nyinyi hakuna haja tena ya kwenda kutafuta ndege Eldoret ama Kisumu. Ndege yenu mnakutana nayo hapa Webuye, ndio? Sasa wewe ukisikia mtu anakuambia ati anaenda Eldoret kutafuta ndege, huyo mtu wako na date, sio ati ndege anaendea. Huyo mtu ni mjanja, kwa sababu kama ni ndege atapata wapi? Hapa Matulo. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Tumeelewana watu ya Bungoma? So mambo ile ingine yote mimi nataka niwahakikishie, nimesema leo, mliona juzi, kwa sababu naelewa kuna sehemu nyingi watu hawajapata stima makwao, bado kuna mahali iko giza mingi, na unajua mahali iko giza shetani anasumbua watu, si ndio? So tumeweka pesa bilioni 2 ya Bungoma, mnasikia? Bilioni 2 ya Bungoma ya mwaka huu, na tunataka kuunganisha watu hapa Bungoma 25,000 wapya kwa huduma ya stima, na tumekubaliana na hawa wabunge, tumetafuta contractors wako tayari. Sasa hawa wabunge wenu watatusaidia, kona fulani hakuna stima, kona fulani bado iko giza, kona fulani shetani bado anahangaisha watu. Kwa sababu tukiweka mwangaza shetani ahame, nyinyi muishi kwa amani. Ama mnasemaje watu wa Bungoma? Tumeelewana? Tuendelee pamoja. Soko, mimi nimetangaza soko, mliona juzi kwa magazeti. Nilikuwa natoka hapo Chwele. Soko hapo Chwele tunameweka soko kubwa ya milioni 350 ya ghorofa. Si tulikubaliana mama mboga hata ni biashara pia? Tunataka mama mboga auze mahali kuna stima, iko internet, iko maji, iko maneno mzuri. Hii ya Mayanja hamjaniambia. Mbona sikupata report? Muliambia nani? Na Mungu niambia. Eh? Hebu mniambie mnatakaje? Wapi itajengwa wapi? Hapa kwani mnafikiri itajengwa kwa barabara, juu ya barabara? Wapi? Oh, kuna mahali huko mbele? Eh? Mbona ni wapi hapo? Mina. Eh? Haya, wacha nitapitia hapo nione. Si ndio? Alafu pia kama mko na mahali pazuri nitawajengea soko. Si ndio? So otherwise watu wa Bungoma, mimi nataka niwaambie hivi, tafadhali, tunataka tushirikiane, tunataka tukae pamoja, tunataka tupangane. Na mimi Nataka niwaambie hivi, hii mambo ya barabara yenu hapa, si nimesema vile tutajenga hii barabara? Si nimesema tutajenga hiyo barabara ingine? Na Kenya mzima tumeweka mpango katika hii budget. Hii mwaka ndio ya kupanga mambo ya kujenga barabara vizuri, kwa sababu barabara nyingi imeharibika na mambo ya maji. Barabara mingi imeharibika kwa sababu ya kukosa pesa ya kutosha. Sawa sawa? So tunataka tuendelee namna hiyo. Ngojea, ngojea kidogo mama. Unaweza kuitisha mkutano yako ndio uende uongee mambo yako mingi. Wewe. Si ndio? Kumbe alikuwa anataka kitu. Amepatiwa? Haya, wewe ama sasa. Nilikuwa naona ameleta fujo, kumbe ni kitu anataka. Wewe John. Kumbe huyo mama ulikuwa na deni ya huyo mama na husemi, sasa amekuja kukudai. Oh my goodness. Kwani mliagizana mtakutana hapa mimi? Anyway. So watu wa Bungoma, mimi nataka niseme asante sana. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mambo hiyo ingine yote ya maji, mambo yenu ya stima, watoto wenu na masomo, mambo ya technical training college, mambo ya market, mambo ya city status yenu na mambo yenu ya hapa, hiyo mambo yote tumekubaliana. Niko hapa siku 4 na tunapangana na hawa viongozi wenu. Saa ile nitatoka hapa, mambo ya Bungoma tutakuwa tumenyorosha kila kitu. So otherwise mimi nawapenda sana. Sawa sawa. Na mimi nawashukuru. Kwanza nyinyi watu wa Bungoma, nyinyi ni watu wa maana sana. Nyinyi watu mko mbele, mko mbele sana. Mko mbele. Yaani nyinyi watu wa Bungoma mnaweza kusoma barua kabla haijatolewa kwa bahasha. Si ndio? Nyinyi mko chonjo mbaya sana. Yaani imagine kwa hii dunia yote nyinyi mlijua serikali itatengenezwa mahali gani. Mkajipanga kwa laini vizuri, sasa nyinyi ndio kusema. Si ndio? Na mnajua tulikubaliana katika hiyo uchaguzi ya 2022. Hiyo uchaguzi ndio tulimalizana na siasa ya ukabila. Wakenya walipiga kura 2022 kuunganisha taifa letu la Kenya na tukomeshe mambo ya siasa ya ukabila, na tutazika katika kaburi la sahau mambo ya ukabila katika Kenya hii. Tuunganishe Wakenya. Ile changamoto tuko nayo ni kuunganisha Wakenya ili tuweze kupanga mambo ya ajira ya watoto wetu, tupange kilimo, tuondoe njaa, tupange matibabu ya UHC, kila Mkenya aende hospitali apate matibabu na tuweze kusonga mbele. Mimi nimeambiwa mvua imefika. So, inyeshe. Wanasema ndio waliombea Mungu mvua inyeshe. Hii ni mambo ya maombi. Hapa sasa tuko na viongozi wengi. Hapa niko na Waziri Kipchumba Murkomen na timu yake. Niko na PS Mbugua na timu yake wanatutengenezea hii barabara. Hapa niko na waheshimiwa wabunge. Niko hapa na mbunge wetu wa hapa. Unataka kusemeko kitu? Haya, mpatie microphone asalimieko.
Upende Wanji. Whether you love it, upende usipende. Tumeambia atoe akutane na gari. Senior one.
Nani? Abogoli ni ogana undi. Kali Ogoli, Seneta.
Le president.
Janja we. Beba juu ndio zichukue mzuri.
Pia huyu ni President Ruto anapita.
Simulike huko. Lakini ikimulika hivi haichukui.
Hizi zote ni polisi.
Ni kama ndio huyo. Ndio huyo, ndio huyo. Ayo! Alumo, alumo. Si ni yeye. Ni yeye. Aya, aya, aya. Anazima. Agema. Agema kwa. Kemira hao.
Mombasa wakuje, wale watu wa kutoka huko Murang'a wakuje, wale watu wa kutoka Eldoret wakuje, wale wa kutoka Northeastern wakuje. Si ndio? Wewe huyu mtu wewe unataka kukanyaga wananchi, wewe kichwa yako ni mzuri. Huyu mtu ni bure sana, rudisha hii gari nyuma. Huyu mtu wako na kiburi mingi. Tumekubaliana watu wa Bungoma. So Jumamosi Kenya mzima itakuwa hapa Bungoma, si ndio? Na nilitumana wanaume nikawaambia hiyo Bungoma lazima ikae chonjo, sababu mnajua tulikubaliana ya kwamba ile sherehe kitaifa haitafanyika Nairobi leo, mwaka huu itafanyika Bungoma, sababu mnajua tulikubaliana ya kwamba ile sherehe kitaifa haitafanyika Nairobi leo, mwaka huu itafanyika Bungoma. Mombasa wakuje, wale watu wa kutoka huko Murang'a wakuje, wale watu wa kutoka Eldoret wakuje, wale wa kutoka Northeastern wakuje. Si ndio? Wewe huyu mtu wewe unataka kukanyaga wananchi, wewe kichwa yako ni mzuri. Huyu mtu ni bure sana, rudisha hii gari nyuma. Huyu mtu wako na kiburi mingi.
Si pia si ni watu wa maana bwana.
Tumekubaliana watu wa Bungoma. So Jumamosi Kenya mzima itakuwa hapa Bungoma, si ndio? Na nilitumana wanaume nikawaambia hiyo Bungoma lazima ikae chonjo, si ndio? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tunataka kujenga Kenya moja, Kenya ile iko na usawa, Kenya ambayo Wakenya wote watajivunia kuwa Wakenya. Si namna hiyo ndugu zangu? So mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja kuanzia huko Matulo. Si unajua mliniambia hii airport hapa imekuwa congested, iko town na imeharibika. Ile ya Matulo ilikuwa imeharibika. Sasa nimejenga ile ya Matulo. Mumefikeko huko? Nataka muende muangalie. Imebaki kidogo ikuwe kama ile ya Nairobi. Si ndio? Sasa nyinyi hamtakuwa mnaenda tena ati Kisumu kupanda ndege, ati ama mnaenda Eldoret kupanda ndege. Ndege yenu mtakuwa mnapandia hapa Matulo, si ndio? Mko tayari kwenda kupanda ndege Matulo? Mnataka ndege, mpande ndege mkienda wapi? Eh? Ati China. Mnataka kwenda kufanya nini China? So hapa mtakuwa mnapandia hapa, si ndio? So ya pili, nimeambia Lusaka aongeze shamba kidogo, ndio niongeze runway na nijenge terminal, ndio ikae chonjo kama ile airport ya Nairobi hapa Matulo, si ndio? Pia nimeenda huko kwa sababu tuko na college kule Webuye West, na nilienda huko kupangana na watu wa huko, nilienda kuangalia Wanasema iko shida kidogo ya hostel ya nini workshop na nini na nini. Nimewapatia milioni 10 wapanue ndio vijana wengi wasome. Ndio. Na mimi sitoki hapa. Mimi nimekuja mzima mzima. Na nimebeba mpaka blanketi. So mimi nalala hapa leo, mimi nalala hapa kesho, mimi nalala hapa kesho kutwa, mimi nalala hapa siku hiyo ingine.
Alafu kanisa utaenda wapi?
Mkinichunga vizuri, hata Jumatatu mimi nitalala. Sasa nyinyi mtanipanga? Mtanipanga? Na Imondo, na Sacha, na Murenda, na Kamateri, na nini ingine? Haya, mimi niko hapa nitangoja. Mkiniangusha jameni, itakuwa ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo msiniangushe. Si mmesikia nimebeba blanketi? Kwani kichwa yenu haifanyi? Ndio. Tuko pamoja? So otherwise kuna mambo ingine mingi, kuna mambo ya stima, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya masomo ya watoto wenu, kuna mambo yale mengine yote. Hiyo maneno ndio mimi nitashughulika nayo. Mimi niko hapa kwa hiyo kazi. For the next 4 days mimi nitafanya kazi ya Bungoma kutoka hapa. So niliona tu nisimame niwasalimie, ndio, na niwaambie niko area, ndio. Mimi naona hata nyinyi mko na mko chonjo. Maneno hii ya hapa, mimi nataka kujenga city kubwa hapa. Hii nimesema hii hakuna airport hapa sasa, imekuwa town. Hii napeleka airport huko Matulo, hapa mimi najenga town kubwa. Tayari mimi nimetangaza kujenga nyumba 6,000. Ndio? Mjipange. Mimi nitawapanga hapa mbaya sana. Ndio? Nitawapanga kabisa. Hiyo kazi yote nyinyi mtafanya, nyinyi ndio mtaishi hapa, kwa sababu tunataka kutengeneza city kubwa hapa ikae chonjo. Si ndio? Tuko pamoja? Si mimi niliwaambia last year. Si pale nilikuja kuanzisha ujenzi wa manyumba pale. Sasa ile inaendelea. Hapa mimi nataka kujenga ingine 6,000. Si ndio? Na niliwaambia vile nitajenga hii manyumba, wacha hii watu wa mshahara kubwa kubwa kama mimi na hawa wengine, tutoe housing levy tulipe, ndio mimi niwajengee hawa wengine. Kwani nyinyi mnalipa housing levy? Nyinyi ni watu ya hapa, ndio? Hamna kitu. Si ndio hawa walipe ni wapange? Si ndio unaona na wapanga. Sasa hapa nikijenga nyumba 6,000 hapa, ile watu watafanya kazi hapa ni karibu watu 10,000. Nyinyi watu mtaenda huko mjipange na hiyo kazi, msonge kabisa. So otherwise, watu wa Bungoma, nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Mjue mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Orio muno, Nyasaye amulinde. Asanteni sana. Thank you.